Jambo la kwanza kabisa, tuangalie uhusiano uliopo kati ya ugonjwa wa PID na UTI na kuharibiwa kwa mfumo wa uzazi wa mwanamke. Jambo la muhimu sana. Kama unavyoona kwenye skrini yako, una mfumo wa ndani kabisa wa uzazi wa mwanamke ambao una nini ndani yake? Una sehemu ya mayai ambayo ni ovary, una mirija ya uzazi oviduct, una sehemu ya mji wa uzazi uterus, lakini pia una sehemu ya cervix, lakini pia una sehemu ya uke ama vagina. Lakini pia kuna eneo lingine la mfumo wa uzazi wa mwanamke ambalo liko nje, ni la muhimu sana, linaongezeka. Ni nini hilo? Ni sehemu ya matiti ama tunaita mammary gland. Kwa pamoja mfumo wa uzazi wa mwanamke unafanya kazi zifuatazo: 1, uchavushaji wa mayai ama ovulation. 2, kutungisha mimba fertilization. 3, kulelewa mimba pregnancy. 4, kuzaliwa kwa mtoto childbirth. 5, kulelewa kwa mtoto child care. Sasa swali la muhimu la kujiuliza, je, mimba inatungwa wapi katika mfumo wa uzazi wa mwanamke? Swali la muhimu sana hili. Hebu tazama kwa umakini kwenye skrini yako. Hiyo ni sehemu ya ndani kabisa ya mfumo wa uzazi wa mwanamke, ndani kabisa. Na hizo unazoziona zinapanda ni mbegu za mwanaume zinatoka kwenye uke, zinapita kwenye mji wa uzazi hapo, na hatimaye zile mbegu zinaenda kukutana na yai la mwanamke kwa ajili ya kutunga mimba. Hilo unaloliona lenye kiini cha bluu ndio yai la mwanamke. Mbegu ya mwanaume inapata nafasi, inaingia na kukutana na yai la mwanamke ili kuweza kutunga mimba. Swali la muhimu sana la kujua, je, tukio hili linatokea wapi kwenye maeneo ya uzazi? Tukio hili linatokea kwenye mirija ya uzazi ya mwanamke. Hivyo mimba inatungwa kwenye mirija, na hilo yai likishatungwa tayari yameshaungana, linasafirishwa kama unavyoona na linaenda kujishika kwenye mji wa kutunzia mimba ama uterus kama unavyoona. Baada ya miezi 9 kitoto kitakuwa na kuzaliwa. Sasa tuangalie ugonjwa wa PID una hatari gani katika mfumo wa uzazi wa mwanamke? Muhimu sana. PID ndio hii ambayo kirefu chake ni Pelvic Inflammatory Disease. Ugonjwa huu unaharibu maeneo ya muhimu sana kwa mwanamke. Eneo la kwanza uterus, eneo la pili inaharibu mirija ya uzazi, na eneo la tatu kwenye sehemu ya kuzalisha mayai ya mwanamke ama ile ovaries za mwanamke. Kwa kumbe ugonjwa huu una hatari kubwa sana kwenye mfumo wa uzazi wa mwanamke. Lakini pia ugonjwa huu wa PID huwa unaweza kupata nafasi ya kuathiri na unaanzia kwenye sehemu ya nje ya mwanamke. Kama unavyoona, hiyo ni sehemu ya nje kabisa ya uke wa mwanamke kama unavyoona hapo kwenye skrini yako. Sasa hebu tuende tuchunguze kwa undani. PID inapataje nafasi? Kwa asili kwenye uke wa mwanamke kuna ulinzi maalumu wa layer iko ndani inaitwa mucosa. Mucosa ni ulinzi wa asili uliotengenezwa ili kulinda sehemu za mwanamke zisishambuliwe na bakteria wabaya. Asa PID, bakteria wa PID wanaenda kuharibu hii mucosa, wanaidhoofisha hii mucosa na kusababisha inflammation na kuifanya iwe dhaifu. 60% ya tatizo hili linatokana na kubadilika kwa idadi ya bakteria wazuri na bakteria wabaya kwenye eneo la uke. Bakteria wabaya wanaongezeka na tatizo hili linaitwa bacterial vaginosis. Hebu tuende kwa undani zaidi. Kama ambavyo unaona kwenye skrini yako hapo, hiyo ni sehemu ya uke pale kwenye sehemu ya nje kabisa kwenye uke kabla hujaingia kwenye mji wa uzazi. Kwenye hiyo sehemu kwa asili kunakuwa na bakteria. Kunakuwa na bakteria wazuri lakini na bakteria wabaya. Sasa tatizo la PID linatokea pale ambapo bakteria wa PID wanaongezeka. Bakteria hawa wakiongezeka wanaenda kuharibu ule ulinzi ama ile layer ya mucus ama mucosa. Kadri muda unavyozidi kwenda, athari inazidi kuongezeka. Muda unavyozidi kwenda, athari inazidi kuongezeka. Kwa hiyo bakteria wabaya wanavyozidi kuongezeka, ndivyo ulinzi kwenye sehemu ya ndani ya mfumo wa uzazi wa mwanamke inavyozidi kuwa dhaifu. Nini kinatokea? Kama ambavyo unaona, bakteria zaidi, udhaifu unaongezeka. Bakteria zaidi, udhaifu unaongezeka. Muda unafika ule ulinzi unapotea kabisa na unashindwa kuhimili. Na hatimaye ni nini? Bakteria wanapata nafasi ya kutembea kutoka kwenye uke, wanapita kwenye mji wa uzazi pale kwenye uterus, wanatoka pale wanaenda kwenye fallopian tube, ile mirija ambako mimba ndio inakotengenezwa, na hatimaye wanaweza kufika mpaka kwenye sehemu ya mayai kule yanakotengenezwa. Athari zake ni nini? Bahati mbaya sana, tatizo hili likifika kwenye mirija ya uzazi linatengeneza shida inayoitwa salpingitis.
Lakini ikifika kwenye mayai ya mwanamke inatengeneza tatizo linaloitwa salpingo-oophoritis. Sasa mwili unajaribu kupambana na tatizo, inatengeneza walinzi, inaongeza askari ili kuondoa tatizo. Kama unavyoona hivyo ambao vimevaa kama vikofia ni walinzi ama askari wa kwenda kupambana na wale bakteria wabaya. Badala ya kutatua tatizo, wale walinzi wanaopambana na bakteria wabaya wanazalisha matatizo makubwa sana. Tatizo la kwanza, inatengeneza makovu kwenye eneo la mirija ya uzazi kama ambavyo unaona. Lakini pia inatengeneza mashimo ama inaweza kutengeneza vishimo ile mirija ikatoboka. Lakini pia vile vile inaweza kusababisha ile mirija ya uzazi kujikunja. Na hii inaleta shida kubwa kwa mwanamke. Shida hizo ni zipi? Shida ya kwanza ambayo inaweza kujitokeza ni kuvimba kwenye sehemu ya mirija ya uzazi kule mwishoni kwenye ovary kule inavimba, ambalo ni jambo la hatari sana endapo ule uvimbe ukipasuka ndani. Lakini pia inaweza kusababisha mirija kujaa maji, mirija ya uzazi. Kama ushawahi kusikia mirija ya uzazi inajaa maji, ni tatizo lingine ambalo linaweza likajitokeza. Lakini tatizo lingine baya zaidi ambalo linaweza likatokea kwa sababu ya shida hii ni kutengenezwa kwa makovu kama nilivyosema awali, makovu kwenye mirija ya uzazi. Hapo tunaonyeshwa makovu kwa ndani, ama vishimo, ama mikunjo, ama wakati mwingine kutoboka kwa mirija ya uzazi. Na hali hii inakuja kuleta athari kubwa sana kwa mwanamke endapo mirija hii ikitoboka ama ikijikunja. Twende kwenye UTI. UTI hii nayo ina athari kubwa kwa mwanamke. Ikoje hii? UTI ni maambukizi katika mfumo wa mkojo. Maambukizi haya yanaweza kutokea kwenye figo, maambukizi haya yanaweza kutokea kwenye ureta, yanaweza kutokea kwenye kibofu cha mkojo ama kwenye urethra. Ikitokea kwenye urethra inasababisha nini? Inasababisha maumivu makali wakati wa kukojoa kama moto vile. Lakini pia unaweza kukojoa mkojo wenye kama uji ulio yale maji ya mchele. Lakini tatizo likiwa kwenye kibofu cha mkojo, unaweza kuhisi maumivu kwenye nyonga, lakini pia ukahisi kukojoa kidogo kidogo mkojo wenye damu na maumivu makali. Lakini pia vile vile kama tatizo likiwa kwenye figo, yani UTI ikaenda hadi kwenye figo, inaweza kusababisha maumivu ya mgongo, unaweza kupata homa, lakini unaweza kuhisi kama ubaridi pamoja na kichefuchefu. Sasa tatizo hili linatokea sana kwa wanawake. Yaani UTI inaongoza sana kwa wanawake. Kwa nini? Kwa sababu bakteria wanapita kwa urahisi zaidi kwa wanawake kuliko wanaume. Na bakteria hao wanaweza kutoka kwenye sehemu ya haja kubwa kama unavyoona huo mshale wa njano, kutoka kwenye haja kubwa kuingia kwenye mfumo wa mkojo wa mwanamke. Tatizo hili linakuwa kubwa kwa wanawake kuliko wanaume kwa sababu eneo la haja kubwa la wanawake lipo karibu zaidi na sehemu ya mkojo kama unavyoona hiyo mistari ya njano. Lakini kwa wanaume eneo la haja kubwa liko mbali zaidi, hadi kufata kule kwenye tundu la uume ni mbali kuliko sehemu ya mkojo ya mwanamke ambayo ipo karibu sana na sehemu ya haja kubwa. Kwa ndio maana wanawake wanaongoza zaidi kupata tatizo hili la UTI na lina athari kubwa sana kwao. Lakini pia mwanamke anaweza kupata ugonjwa wa UTI kupitia maambukizi kutoka kwenye uke kama unavyoona hapo vagina, huo mshale wa njano, bakteria wanaweza kutoka kwenye uke na kuingia kwenye njia ya kibofu cha mkojo. Kwa tumetazama UTI na pia tumetazama PID. Haya yote yana athari kubwa sana kwa upande wa mwanamke. Tuangalie sasa UTI na PID zina hatari gani? Zinaweza zikaleta balaa gani kwa mwanamke? Tatizo la kwanza linaleta tatizo la kuvurugika kwa hedhi, mzunguko wa hedhi. Kwa kawaida mzunguko wa hedhi ni siku 28. Hivyo ndio ilivyozoeleka. Kila baada ya siku 28 ndio tunaona hedhi inatokea kwa mwanamke, na hiyo inatokana na mabadiliko kwenye uterus pamoja na ovary. Mzunguko wa siku 28 ukikamilika, sehemu hizo zina discharge, zinatoa damu kama ambavyo wanaona, na hii damu ambayo inatoka kwa njia ya uke, mzunguko wa kawaida. Lakini mtu ambaye anasumbuka na PID mara kwa mara, mtu ambaye anasumbuka na UTI ya mara kwa mara, nini kinatokea? Anapata mvurugiko ama anaweza kupoteza kabisa ile hedhi yake, ama isitoke kabisa, ama ikavurugika na isitoke katika utaratibu uliozoeleka ambao ni wa siku 3 mpaka siku 5.
Lakini tatizo la pili ni mimba kutungwa nje ya mfuko wa uzazi kama ambavyo unaona kwenye skrini yako. Tumeshaelezea especially PID. PID inasababisha mimba ikatungwa nje ya mfuko wa uzazi kama ambavyo unaona mimba ipo kwenye mirija. Tatizo la tatu ni kushindwa kushika ujauzito. Hili ni tatizo kubwa sana. Kuna kama unavyoona kwenye skrini yako. Kwa kawaida mbegu inabidi zipite kwenye uke, ziende zikakutane kule na yai la mama. Na linapokutana na yai la mama kama ambavyo unaona kwenye skrini yako, lile yai litarutubishwa na hatimaye kutengeneza mimba ambayo itatengenezwa wapi? Itatengenezwa pale kwenye mirija. Lakini mtu mwenye PID, mirija inaweza ikatoboka, mirija inaweza kuwa na kishimo, mirija inaweza ikakatwa kabisa kwa sababu ya ile mikunjo ambayo imejitokeza kama ambavyo unaweza ukaona. Kwa mirija ikishakatwa, manake mbegu kutoka kwa baba haziwezi kukutana tena na yai la mama na hatimaye mtu hashiki tena ujauzito. Lakini iko shida nyingine ambayo ni mbaya zaidi inasumbua wanawake, ni uvimbe kwenye mfumo wa kizazi kama ambavyo unaona. Ukitazama kwa umakini kwenye skrini yako unaona uvimbe tunaita fibroids. Maradhi haya yakikaa kwa muda mrefu yanakuja kusababisha uvimbe. Na tatizo la tano ambalo ni la hatari zaidi ni matatizo ya figo. Maradhi ya figo yamekuwa mengi zaidi, maambukizi ya kwenye figo. Hii ni hasa kwa sababu ya UTI. Sasa nini kifanyike ili kutatua matatizo haya ya UTI pamoja na PID na masuala mazima ya mfumo wa uzazi wa wanawake? Sisi Online Clinic tumekuwa tukiwahudumia wanawake wengi sana, kina mama wengi sana wenye matatizo mbalimbali ya afya ya uzazi kwa kutumia dozi maalum inayoitwa CPEC dose, ambayo wao wanawake wamezoea kuita CPEC virutubisho kwa sababu inarutubisha mfumo mzima wa mwanamke kwenye afya ya uzazi na kumfanya aweze kuwa na afya nzuri katika mfumo wa uzazi. Dozi hii inasaidia kufanya nini? Inarekebisha mambo gani kwa mwanamke ambaye anaitumia? Wagonjwa wetu ambao wameitumia, inawasaidia wapi? Imewasaidia wapi? Na hata mwingine ambaye atataka kuitumia itamsaidia maeneo gani? Zifuatazo ndio kazi zake. Kazi ya kwanza, kuleta msawaziko sahihi wa vaginal bacteria, yaani kuhakikisha bakteria walioko kwenye uke wanakuwa katika msawaziko usioleta madhara kwa mwanamke. Lakini faida ya pili ni kuua bakteria wabaya wanaoshambulia mucosa. Ile mucosa ni ule ulinzi ama ukuta ulioko mle ndani unalindwa vizuri na bakteria wake wanakufa. Lakini pia inarudisha upya ukuta askari unaolinda uke na mji wa uzazi. Kwa wale ambao tayari wana matatizo, dozi hii inaenda kurudisha upya ule ulinzi ambao uko pale kwenye sehemu ya mji wa uzazi na kwenye uke kwa ujumla. Lakini pia inaondoa tatizo la uke kutokwa na ute mchafu unaoambatana na harufu kali mithili ya samaki aliyeoza. Kwa wale ambao wana harufu mbaya, unaona hauko vizuri, hujisikii safi, ute mchafu ambao hauvutii unatoka na harufu isiyovutia, hii dawa inasaidia sana maeneo hayo. Lakini pia inaondoa maumivu makali ambayo mtu anayapata wakati wa kukojoa ama wakati wa tendo la ndoa. Sio hayo tu, dozi hii pia inasaidia kusafisha mirija ya uzazi, lakini pia inasaidia kuzibua mirija iliyoziba au kujaa maji. Kama ushawahi kusikia mtu mirija imejaa maji, mirija imeziba, dozi hii ni maalum sana kuweza kumsaidia mwanamke. Lakini pia inarudisha msawaziko wa homoni na kufanya mzunguko wa hedhi uende vizuri. Wale ambao siku hazieleweki, mwezi uko hivi, period haieleweki, hii dozi ni maalum sana kwa ajili ya kurekebisha hilo tatizo. Lakini pia inampatia mwanamke folic acid kwa kiwango kinachostahili kila siku. Kwa wale ambao ni kina mama washawahi kujifungua wanajua umuhimu wa folic acid. Lakini hata kama hujawahi kushika ujauzito ama umeshika ujauzito, folic acid ni ya muhimu sana kwa mwanamke, utaipata kwenye dozi hii. Lakini pia hupunguza tatizo la mimba kuharibika ama kujifungua kabla ya wakati. Kama unasikiaga mtu mimba imeharibika ama akajifungua kabla ya wakati, hii dozi inaenda kurekebisha hili tatizo. Lakini pia inasaidia wanawake wasioshika ujauzito kuweza kupata. Dozi hii kwa kweli imefanya kazi kubwa sana kwa wanawake ambao walikuwa na matatizo kwenye mfumo wa uzazi na hatimaye walishindwa kushika ujauzito, imewasaidia wengi kuweza kushika ujauzito. Lakini pia hupunguza uwezekano wa kuzaa mtoto mwenye ulemavu wa viungo au matatizo ya ubongo na mgongo Wazi. Na mwisho kabisa inatumika kutibu wenye uvimbe kwenye mfumo wa kizazi. Kwa hii CPEC dose ama CPEC virutubisho ambavyo wanawake tunawahudumia wamezoea kuita hivyo, imekuwa na faida hizi. Hebu jaribu kumsikiliza huyu mama ambaye ameteseka kwa muda mrefu sana, miaka mingi sana bila kushika ujauzito kwa sababu ya matatizo ya uzazi, uvimbe, PID, UTI zimemsumbua. Hebu msikilize hii dozi ilivyomsaidia.
Na umri wa miaka 40, nimeishi katika ndoa kwa miaka 11 bila kupata mtoto, na nimehangaika katika mahospitali mengi, maspecialist mengi ambayo wanatibu magonjwa ya kina mama, lakini sikubahatika kupata mtoto. Mpaka nilitumia hata dawa za kienyeji ili niweze kupata mtoto, kwa vile niliona ndoa yangu ilikuwa na changamoto sana, ndoa ilikuwa inayumba, lakini sikubahatika kupata mtoto. Baada ya kutumia vile virutubisho kwa mwezi mmoja na nusu, nikajikuta nimeconceive, yani nimeshika ujauzito. Baada ya kushika ujauzito, itabidi nirudi kwa daktari wangu ambaye alikuwa ananipa vidonge vya hospitalini ili au kunisafisha kizazi niweze kupata mimba. Nilivyofika kule kupiga ultrasound kule, nikakuta kuwa na uvimbe tumboni. Na huu uvimbe ulisababishwa na madawa ya hospitalini ambayo nilikuwa nayatumia mara kwa mara. Kwa mara ya mwisho nakumbuka nilisafishwa kizazi. Pia nikahisi baada ya kusafishwa hichi kizazi na madawa yale ambayo nilikuwa nayatumia ndio yalisababisha ule uvimbe kutokea. Kwa hiyo niliendelea kulea ile mimba yangu nikiwa na uvimbe. Kwa hiyo mpaka naenda kujifungua tarehe 6 mwezi wa 4 nikakuta ule uvimbe haupo tena. Na huyo mtoto ambaye nimempata kupitia hizo product ni huyu hapa.
Baada ya kusikiliza hapo, kuna mtu anajiuliza, sasa gharama ya dozi hii ni kiasi gani? Gharama halisi ya CPEC dozi ni shilingi 290,000 kwa dozi ya mwezi mmoja. Lakini ili kuwasaidia wanawake wengi wanaoteseka na UTI, PID, matatizo ya uzazi, kushindwa kushika ujauzito, tumeamua kuitoa hii dozi kwa gharama iliyopungua kutoka 290,000 mpaka shilingi 205,000 kwa dozi ya mwezi. Lakini hivi leo unavyonisikiliza sasa hivi, na habari ya muhimu sana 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 kwa ajili yako. Unajua sisi ambao tunatoa huduma, hata mimi ni mwanaume. Kwa hiyo na wanawake ndugu zangu, sehemu ya familia yangu na watu wanaonizunguka na watu ambao nimewahudumia, naona jinsi wanavyoteseka. Na mwanamke ndio chanzo cha familia. Kwa hiyo kwa sababu hiyo tumeamua kuweka punguzo maalum kwa siku ya leo. Yaani hivi sasa hivi unavyonisikiliza leo kuna punguzo maalum la hii dozi. Leo hii tumeweka punguzo maalum, utaipata dozi hii kwa shilingi 179,000 kama ukiamua kupata dozi yako hivi sasa hivi unavyotazama na kusikiliza video hii. Yaani badala ya kupata kwa shilingi 290,000, badala ya kupata kwa shilingi 205,000, leo hii dozi hii unaipata kwa shilingi 179,000 tu kwa dozi ya mwezi. Sasa mwingine anajiuliza, mimi naipataje? Itanifikiaje? Dozi hii inakufikia hapo hapo ulipo, kwenye mkoa huo huo ulipo. Unaipata namna gani? Mawasiliano ili uweze kupata hii dozi. Unaweza ukapiga simu ama kutuma message ya kawaida, ama unaweza kutuma message WhatsApp kwa namba 0789792013, hiyo ambayo unaiona kwenye skrini yako na umekuwa ukiiona hiyo namba ikitokea tangu pale mwanzo. Mimi ni Joseph Mloka, Online Clinic.